Henock Inonga mpira moja mrefu ameucheza kwa Zimbwe. Zimbwe anakwenda kule, Zimbwe ameingia kwa msanii Zimbwe. Pia kule. Pia kule. Epo offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Joseph Pombe kutoka Shinyanga anasema ja Baleke walikwisha benchi la Simba limesimama wima. Simba anasuka mpango mwingine. Sakho cheza na Shomari Kapombe anamwekea sasa Mzamiru Yasin. Mzamiru anakwenda, Mzamiru Yasin anaibiwa mali na Saidi Ndemla. Ndemla anang'aka vipi? Mbona nimechukua mali hiyo brother? Tumia Lord Blue Sword, wembe madhubuti uliotengenezwa kwa madini ya platinum, unadumu muda mrefu kwa kile kipara cha wawa. Bila shaka Lord Blue Sword imepita pale. Zimbwe Junior pande wa kusini mashariki mwa uwanja. Zimbwe anacheza na Chama. Chama Junior sasa Clatous Chota, Chama Mwamba Lusaka ameacha pasi ile kwa Sadio Kanute. Kanute ni mtu wa shoka. Chama tena Mzamiru Yasin. Shomari Kapombe ameingia kwa msatiri Kapombe. Kapombe anamimina mtungi ndani kule. Sakho! Dakika ya 18 ya mchezo. Pape Ousmane Sakho. Beautiful, beautiful goal. Bao zuri sana hapa. Shomari Kapombe aliambana mpira ule upande wa kusini magharibi mwa uwanja, akamimina mtungi ambao Sakho anakutana nao, anapiga ile bicycle kick, anaukandamiza ule mpira moja kwa moja unakwenda ndani ya kamba na kuandikia Simba Sports bao la tatu. Simba 3, Singida Big Stars bao 1. Sakho amezoea kufunga mabao mazuri. Mabao ya namna hii ni mabao ambayo anafurahia kuyafunga. Bonge moja la bao.
Bonge moja bao, bao ambao litaingia kwenye historia nzuri kabisa. Kwa namna ambavyo natazama Shomari Kapombe muda wote nimekuwa nikisema Simba toka kipindi cha kwanza nasema wako vizuri kwenye overloading, kuongeza idadi ya washambuliaji. Shomari Kapombe ana overlap, anaukuta mpira njiani, anapiga outswing. Unajua mpira ule ambao hauendi langoni, unatoka nje ya lango, anautazama kwa uzuri kabisa. Pape Ousmane Sakho anafanya movement, anauwekea positioning, analuka acrobatic kick, anaugusa kwa ubora na anapiga kule mbali, sio karibu kweli kweli. Mlinda mlango anabaki anashangaa, lakini bado kuna uzembe umetokea hapa kwa mabeki wa Singida Big Star. Unaona mchezaji anautazama mpira, ana move kidogo kidogo, akitazama ni wapi utatua. Alihitajika mtu akuja kumobstruct kidogo ili asiwe na uhuru wa kuruka namna ile na kupiga mpira ule kambani.